Ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya, mtazamaji wa TV51 popote ulipo nchini, unapoendelea kutazama kituo chako bora kabisa cha habari, michezo na burudani. Ikiwa ni siku nyingine tena tulivu kabisa ambayo tunayokutana mimi na wewe katika kipindi maalum ambacho kinachokufanya kufahamu juu ya albino ni nani, anatokana na vipi, chanzo cha albino, kubwa zaidi changamoto ambazo zinazomkabili albino. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki ni hakimu mtetezi wa haki za wanyonge duniani, niite Akashi Mtenda. Lakini tuko hapa kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa The Fadhaget Sanitarium Clinic, kituo kinachokuwezesha Mtanzania kupata huduma iliyokuwa bora kabisa ya matibabu kupitia mimea na matunda pia. Leo katika kipindi cha Fahamu Kuhusu Albino, chanzo cha albino, changamoto za albino, kubwa zaidi albino ni nani, tunaye mgeni ambaye huyu anahusika kabisa kwa namna moja ama nyingine. Ni mama mwenye watoto watatu ambao watoto wake wote ni albino, lakini yeye mama sio albino. Mengi zaidi utakuja kuyafahamu, kubwa zaidi mpaka leo hii tuko hapa, ili mradi tu wewe Mtanzania ujifunze mengi kutoka kwake, na pia hata kama linaweza kukutokea basi uwe moja kati ya walimu ambao utakayeweza kutoa msaada mkubwa zaidi. Tupate maneno mazuri kutoka kwa wadhamini. Mara baada ya hapo nitarejea tena kwa niaba ya kipindi cha Fahamu Kuhusu Albino.
The Fadhaget Sanitarium Clinic, tiba halisi za mimea na matunda. Tunatibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu kama vile miguu kufa ganzi, vidonda vya tumbo, presha, uzazi na nguvu za uzazi pande zote, malaria sugu, figo, ini, kisukari na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Tunapatikana
Dar es Salaam, Mbezi Beach Africana. Mwanza, tupo Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya lami. Kwa wakazi wa Arusha, tunapatikana roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy. Kilimanjaro, tupo Moshi mjini, barabara ya Mjohoroni, karibu na Lake Oil. Mbeya, tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba, ilipokuwa ofisi ya gazeti la Mwananchi. Songea, tupo Songea mjini, Majengo Mitumbani, jengo jipya la Sakosi ya walimu. Zanzibar na Unguja, tunapatikana barabara kuu ya Amani, kituo cha Gongo Store. Tanga, tupo Tanga mjini, barabara ya 16, kituo cha Mzimuni. Kahama, tunapatikana Kahama mjini, karibu na idara ya maji ilipokuwa Kahama FM, pamoja na Dodoma.
Utakutana na Dr. Fadhili Emili. Kwa ushauri tupigie simu namba
0712 70 51 58 au 0757 93 13 76 au 0787 70 51 58 na 0757 50 51 58.
The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.
Na mtazamaji wa TV51, tumerejea tena katika kipindi cha Fahamu Kuhusu Albino, kipindi maalum kwako Mtanzania, ili mradi tu ujifunze mengi zaidi. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu sana tu sote, na kama ulikuwa nami tangia mwanzo kipindi kinaanza, basi endelea kubaki hapo ili mradi tu ujifunze mengi zaidi. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba niko na mgeni hapa studio, lakini naweza kusema kwamba ni wageni ambao tutazungumza mengi zaidi. Mama anaitwa nani, anatokea wapi, na mengi zaidi utakuja kuyasikia hapa. Mama, karibu sana katika studio zetu za TV51.
Asante.
Waambie watazamaji unaitwa nani, unatokea wapi, na kubwa zaidi kilichokuleta hapa.
Mimi naitwa Fabiana Tobias, natokea Magomeni Mwembe Chai. Kubwa lililonileta hapa ni kuhusu kuwa na watoto ambao wana ulemavu wa ngozi, yani albino.
Ulijisikiaje siku ya kwanza ulipokuja kuona mtoto albino? Yaani siku ya kwanza tukumwona, yaani umeambiwa una mtoto, twende ukamuone. Kwenda kuona tu, nakutana na rangi tofauti, ulijisikiaje?
Kwa kweli ni changamoto kuwa na mtoto mwenye albinism. Kwa kuwa hukuwahi kuishi na mtu kama mimi, sikuwahi kuishi na mtu mwenye albino wala kuwa karibu na mtu mwenye albino. Kwa hiyo kumpata mtoto mwenye albino kwa mara ya kwanza nilishtuka. Nilishtuka sana kwa kweli. Nilifikiria mambo mengi, lakini mume wangu alinifariji, alinitia nguvu, nikapata ujasiri wa kukabiliana na hilo.
Mbali na ujasiri ambao mume wako alikupa ukajisikia kwamba ni mtu wa kawaida, Kwani kwenye familia yako wewe kuliwahi kutokea mtu mwenye ulemavu wa ngozi?
Tangu mimi nimezaliwa mpaka ni umri niliofikia katika familia yetu sikuwahi kumuona kwa kweli mtu aina hiyo, na hata nilipojaribu kuuliza wanasema kwamba hakukuwa na mtu aina hiyo.
Na upande wa mumeo uliwahi kumuuliza?
Pia naye nilimuuliza akasema kwa hakuna, hajawahi kuona yani.
Wewe una watoto wangapi? Ni hawa tu ama kuna wengine kabla ya hawa ama mbali na hawa?
Kuna wawili kabla ya hawa, lakini hawana albinism.
Lakini mara baada ya okay.
Ni weusi tu.
Mara baada ya hapo ukaja
Ndo nikaja nikampata Meki huyu hapa.
mtoto tunaweza kusema kwamba mtoto wa kwanza albino ni huyo.
Albino.
Mwenzangu na mimi huyo. Mara baada ya hapo akafuatia,
Akafuatia huyu wa kike ambaye anaitwa Baby. Baby.
baada ya hapo
Nikampata huyu ambaye anaitwa Sharifa.
Sharifa.
Ndio.
Umesema Sharifa baby, yule hujamtaja jina.
Meki, Meki.
Meki. Dam, mtazamaji wa TV51, mambo ni mazuri kweli kweli ambayo pia yatakuwezesha wewe kujifunza mengi zaidi kuhusiana na fahamu kuhusu albino, chanzo cha albino, changamoto za albino, harakati za albino, lakini kubwa zaidi kipindi ni maalum ambacho kinachokuwezesha wewe Mtanzania uweze kujifunza mengi zaidi kuhusiana na albino ni nani, anatokea wapi, changamoto zinazompata albino. Kama kawaida, mimi ninayekukaribisha katika kipindi hiki ni hakimu mtetezi Akashi Mtenda. Tuko hapa kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa The Fadhaget Sanitarium Clinic, maneno mazuri kutoka kwao. Mara baada ya hapo kuna mengi zaidi ambayo utakuja kumsikia wakizungumza na ya kwao pia. Tupate ujumbe mfupi, mara baada ya hapo tutarejea tena.
The Fadhaget Sanitarium Clinic, tiba halisi za mimea na matunda. Tunatibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu kama vile miguu kufa ganzi, vidonda vya tumbo, presha, uzazi na nguvu za uzazi pande zote, malaria sugu, figo, ini, kisukari na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Tunapatikana
Dar es Salaam, Mbezi Beach Africana, Mwanza, tupo Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya lami. Kwa wakazi wa Arusha tunapatikana roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy. Kilimanjaro tupo Moshi mjini, barabara ya Mjohoroni, karibu na Lake Oil. Mbeya tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba, ilipokuwa ofisi ya gazeti la Mwananchi. Songea tupo Songea mjini, Majengo Mitumbani, jengo jipya la SACCOS ya walimu. Zanzibar na Unguja tunapatikana barabara kuu ya Amani, kituo cha Gongo Store. Tanga tupo Tanga mjini, barabara ya 16, kituo cha Mzimuni. Kahama tunapatikana Kahama mjini, karibu na idara ya maji ilipokuwa Kahama FM, pamoja na Dodoma.
utakutana na Dr. Fadhili Emili. Kwa ushauri tupigie simu namba
0712 70 51 58 au 0757 93 13 76 au 0787 70 51 58 na 0757 50 51 58.
The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.
Na Mtanzania mwenzangu, kama ndo kwanza unaungana nami, karibu sana tuwe sote kipindi hewani, kipindi maalum ndani ya dakika 30 kujua albino ni nani, changamoto za albino, harakati zinazompata albino. Mimi nami ni moja kati ya watu ambao lakini mipotelea mbali lolote litokea, na ndio maana nikajikita nikapewa taji na joo la kuitwa hakimu mtetezi wa haki za watu wanyonge duniani. Kama ni moja kati ya watu ambao wanaohitaji kuweza kushiriki nasi kuweza kufanya mengi zaidi, basi tazama TV51 kila siku za Jumamosi saa 3 kamili hadi pale inapotimia 3 dakika 30. Naam, mama umesema kwamba mara baada ya kupata mtoto wa kwanza ambaye ni albino kidogo ulijisikia mtu lakini mumeo akakupa nguvu zaidi ya kuweza kujisikia kama ni mtu wa kawaida. Kwenye familia yako walipokuja kusikia kwamba ana mtoto albino ama una mtoto albino, wao walichukua hatua gani?
Kwa kweli namshukuru Mungu, walinifariji na waliwachukulia tu kama watoto tu yaani mtoto tu wa kawaida. Na mpaka sasa hivi familia yangu, hata mume wangu anapenda sana watoto wangu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Sio watoto wako, watoto wenu.
Watoto wetu.
Turudi sasa kwa Mr. hapa ambaye ni mtoto wa kwanza kwa mama na baba mwenye ulemavu wa ngozi ambaye pia ni mwenzangu na mimi. Nipe tano. Gudi gudi. Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kuwepo hapa kwa mara ya kwanza studio za TV51?
Najisikia vizuri.
Naona nini? Okay. Waambie watazamaji, japokuwa mamako kakutambulisha, lakini wao ambao wanaungana na sisi kwa sasa wamekusahau. Unaitwa nani?
Naitwa Meki Hussein Mnonji.
Unasoma
Nasoma saba junior.
kidato cha ngapi?
Sisomi kidato, nasoma darasa la tano.
Vipi kuhusiana na masomo yako huko shule?
Masomo yaendelea vizuri.
Na darasani unakuwa wangapi?
Darasani mwaka huu nilikuwa wa tatu, mwaka uliopita nilikuwa wa tano.
Okay, yani kutoka watano mpaka nafasi ya tatu, nafasi mbili mfululizo umezipita na kuwapita wale ambao wanaojiona kwamba wako kawaida, si ndivyo? Na kuhusiana na walimu shule, hawakuchukulii kwamba wewe kitu gani hichi?
Amna.
Wanakuchukulia kawaida tu.
Ndio.
Na wanafunzi wenzako darasani?
Nacheza nao vizuri.
Unacheza nao vizuri kawaida. Okay, usiname sana chini, watazamaji wanataka wakuone ulivyokuwa handsome, kwamba albino nawe pia handsome. Vipi wewe darasani unakaa nyuma ama mbele? Kwa sababu wanasema kwamba sisi albino uono wetu ni hafifu, hasa tukiwa darasani, tukikaa nyuma hatuoni. Huo ndio ukweli ambao uliokuwepo.
Kwa mimi hapa darasani nakaa mbele.
Dawati la kwanza kabisa
La kwanza.
unakaa na nani?
Nakaa na rafiki yangu mmoja aitwa Stewart.
Mko wawili tu?
Kila dawati tunakaa watu wawili.
Okay, vizuri sana, na pia nakupa hongera ya hali ya juu zaidi kwa kuendelea kutoka nafasi ya 5 darasani mpaka nafasi ya 3. Tumaini hata msimu ujao basi utachukua nafasi ya pili na ya kwanza pia, au sio? Mambo.
Poa.
Waambie watazamaji wanaokutazama sasa hivi katika kipindi maalum kabisa cha kujifunza wao, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Baby Hussein Mnonji.
Baby Hussein Nonji. Unasoma wapi?
Ninasoma saba junior.
Saba Junior. Kumbe mnasoma shule moja.
Yes.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 4.
La 4. La 5, la 4. Vipi wewe kuhusiana na masomo yako? Changamoto zipi ambazo unazozipata wewe?
Changamoto nyingi tu. Kama siku nyingine hamna usafiri tunapata shida.
Yani makondakta wanasema wanafunzi wamejaa bwana. Na kwa shuleni kuhusiana na walimu na wanafunzi wenzako wanakuchukuliaje?
Wananichukulia vizuri tu.
Wanakuchukulia tu vizuri kwa kuwa baby, basi umekuwa baby baby baby. Na wewe kitu gani ambacho hukipendi uko shule?
Hakuna kitu nisichokipenda. Hakuna kitu nisichokipenda.
Masomo yote unayopenda?
Yes.
Kaka yako kasema yeye kutoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya pili, ya 3. Wewe?
Mimi mwaka uliopita nilikuwa nafasi ya 7 na huu nilikuwa nafasi ya 5.
No. Kutoka nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 5. Mtazamaji wa TV51 popote ulipo nchini, unapoendelea kutazama kituo chako bora kabisa cha habari, michezo na burudani. Mambo ni mazuri kabisa katika kipindi cha Fahamu Kuhusu Albino. Niko na watoto wadogo zangu, rafiki zangu na pia mama yetu pia hapa mjengoni, tukizungumzia kuhusiana na harakati za albino. Yeye ana watoto watatu ambao ni albino. Huyu mwingine huyu takuja tu kumsikia. Lakini ninavyomuona huyu. Mengi zaidi hapa hapa kupitia TV51. Kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa The Fadhaget Sanitarium Clinic, kituo kinachotoa huduma bora badala kupitia mimea na asilia ili kuimarisha afya yako. Nasi pia tunatumia vitu, matunda na mimea asili kuhusiana na afya yetu, na ndio maana kama unavyotuona pia wadogo zangu wako katika hali nzuri, afu na mimi mwenyewe afya tu kidogo imetengemaa. Hivyo hivyo. Maneno mazuri kutoka kwa mara baada ya hapo tutarejea tena kuhusiana na mama mwisho wa siku na watoto. Mwisho wa siku tutamalizia kipindi chetu.
The Fadhaget Sanitarium Clinic, tiba halisi za mimea na matunda. Tunatibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu kama vile miguu kufa ganzi, vidonda vya tumbo, presha, uzazi na nguvu za uzazi pande zote, malaria sugu, figo, ini, kisukari na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Tunapatikana
Dar es Salaam, Mbezi Beach Africana. Mwanza, tupo Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya lami. Kwa wakazi wa Arusha, tunapatikana roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy. Kilimanjaro, tupo Moshi mjini, barabara ya Mjohoroni, karibu na Lake Oil. Mbeya, tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba, ilipokuwa ofisi ya gazeti la Mwananchi. Songea, tupo Songea mjini, Majengo Mitumbani, jengo jipya la Sakosi ya walimu. Zanzibar na Unguja, tunapatikana barabara kuu ya Amani, kituo cha Gongo Store. Tanga, tupo Tanga mjini, barabara ya 16, kituo cha Mzimuni. Kahama, tunapatikana Kahama mjini, karibu na idara ya maji ilipokuwa Kahama FM, pamoja na Dodoma.
Utakutana na Dr. Fadhili Emili. Kwa ushauri tupigie simu namba
0712 70 51 58 au 0757 93 13 76 au 0787 70 51 58 na 0757 50 51 58.
The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.
Na mtazamaji, hao ndio wadhamini ambao wanaotuwezesha sisi katika kipindi hiki maalum kabisa kukuletea wewe hapo Mtanzania, uko nyumbani, sehemu yoyote ile, ukiendelea kutazama kituo chako bora kabisa cha habari, michezo na burudani. Nazungumzia The Fadhaget Sanitarium Clinic, kituo safi kabisa kwa matibabu ya kwako na kuimarisha afya yako. Kama kawaida, kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana tuwe sote. Mwendo unaendelea kukujuza mengi zaidi kuhusiana na albino na mambo mengi zaidi, lakini pia kama ni kwanza ulikuwa nasi tangia mwanzo, basi saluti kwako kwa kuendelea kutazama TV51 katika kipindi maalum cha kumtambua albino, haki za albino. Turejee kwa mama tena kwa mara nyingine.
Ndiyo.
Mama Sharifa, Mama Baby na Mama Miki, vipi kuhusiana na huko Magomeni unakoishi, jirani zako wanakuchukuliaje juu ya watoto hawa?
Meki. Juu ya watoto wangu kwa pale nyumbani ninapokaa, nashukuru sana Mungu. Ni watu waelewa, naishi nao vizuri na wananisaidia sana juu ya uangalizi wa watoto. Kwa sababu mtoto kama mtoto huwezi ukawa unamwangalia wewe peke yako. Anaweza akaondoka lakini watu wanamrudisha. Hata wakimkuta hajavaa kofia, watamfukuza akachukue kofia, akachukue miwani. Kwa hiyo naishi nao vizuri, nashukuru Mungu.
Lakini pia tukirejea tena katika kuhusiana na hizi changamoto sasa hivi zinazotukumba sisi watu wenye ulemavu, yani albino, masuala ya mauaji, wewe mtaani kwako ama wewe kama mama unakuwa na attention ipi juu ya watoto? Ukiwemo na mimi pia unanilinda pia.
Yaani hilo ndo haswa kubwa. Kubwa sana ambalo linasababisha saa ingine hata ufanyaji wa kazi unakuwa sio mzuri. Kwa sababu asubuhi watoto wakienda shule, najua kabisa watoto wangu mpaka saa 11:30 wanatakiwa wamesharudishwa nyumbani. Lakini muda ukipita, japokuwa hata dakika 10, tayari itabidi waanze kupiga simu shule, watoto wangu hawajafika, tayari ushakuwa na hali ya wasiwasi. Yaani amani kwa hilo hakuna, mpaka watoto warudi nyumbani. Ndio unaweza hata ukakaa ukala nao chakula. Lakini wakishaondoka asubuhi, wewe ni mtu wa mawazo mpaka watoto wataporudi. Kwa hiyo hilo nalo linakuwa ni tatizo. Kwa sababu saa nyingine inabidi uache kazi uwafuatilizie watoto. Unaona wamechelewa kurudi, muda umepita, inabidi wewe mwenyewe sasa uanze kwenda kuwafuata watoto. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambazo tunakutana nazo kama wazazi.
Hii hali ya mauaji juu ya watu wenye ulemavu wa ngozi ambao pia ni sisi, kiukweli inatupa wakati mgumu mno, sio mama tu juu ya watoto wake, hata nami pia wakati mwingine, japokuwa ni mtetezi wa haki za wanyonge duniani, napo katika utetezi wangu napata changamoto kubwa zaidi ambazo zinanipa wakati mgumu mno kufuatilia matukio mengine zaidi mbali na haya ambayo tunayozungumza hapa. Lakini mama, ningependa kujua pia kitu kingine kutoka kwako. Ushirikiano wako wewe na mume wako na watoto na familia yako pia.
Sisi tunashirikiana vizuri, tunasaidiana kwa sababu hawa watoto kwa shule wanaosoma ni shule ya pesa. Kwa hiyo ni gharama, na kipato kama cha mtu mmoja hakitoshi. Kwa hiyo inabidi mtu unahangaika huku na huku, mimi nikiwa kama mama najitahidi kupita kwenye taasisi ambazo sio za serikali kwa ajili ya kutafuta mikopo, kufanya biashara, ili mradi tu nimsaidie mwenzangu. Kwa sababu kama inavyojulikana, hii jamii ya watoto wa albino, sisi kina mama tuna kesi nyingi sana za kukimbiwa na wanaume. Na katika kuchunguza kwangu nimegundua baba anakimbia familia kutokana na mzigo. Unaona? Kwa sababu mama ukiwa pale tayari tegemezi, na watoto hawa mahitaji yao ni makubwa. Wanahitaji kupata chakula ambacho ni kamili, yani mlo uliokamilika wenye mboga za majani kwa wingi na matunda. Vile vile wanahitaji sabuni za kuogea ambazo ni nzuri kwa ngozi yao. Wanahitaji sunblocks, hizi lotion kwa ajili ya jua, na pia wanahitaji mafuta ya kulainisha ngozi. Kwa hiyo kwa kipato cha mtu mmoja ambacho ni kidogo, pia inakuwa nalo ni tatizo. Kwa hiyo mzazi mwingine baba anaona mzigo unamwelemea, anaamua kukimbia familia. Ndio maana unakuta kina mama wengi wenye watoto hawa wenye matatizo haya ya ngozi wamekimbiwa na kina baba. Kwa hiyo nao ni changamoto kwa sisi kama kina mama ambao tumezaa watoto wenye albinism.
Baba anakuchukuliaje wewe kuhusiana na hayo, kama vile ulivyosikia watu wanakimbia watoto juu?
Baba ananichukulia vizuri, ananipenda sana, ananinunulia vitu vingi sana. Ananiambiaga nisome kwa bidii ili hapo nitakapokuwa mkubwa niwe na kazi yangu nzuri, sio kama ya kuzurura zurura juani hivi, ndio maana ananisomesha.
Wewe umependa kuwa nani?
Mi napenda sana kwa rubani.
Rubani. Yes, mtazamaji, Meki kama ulivyomsikia anapenda kuwa rubani, lakini hii yote inahitaji sapoti kubwa zaidi kutoka kwa wazee pande zote mbili na jamii ambayo inayomzunguka Meki. Shukrani za kipekee kwako wewe ambaye umechukua time hii kutazama kipindi maalum juu ya fahamu kuhusu albino. Na tuje kwa dada Baby, yeye babake anamchukuliaje na baadaye katika masomo yake angependa kuwa nani?
Mimi babangu ananichukulia vizuri, ananisomesha, nasoma, ananiambia nisome kwa bidii, nisome kwa uhakika ili nitapokuwa mkubwa nipate kazi yangu ya maana.
Na ukiwa mkubwa ama hapo ulipo una malengo gani baadaye? Unataka kuwa nani?
Na mimi nataka niwe mwimbaji.
Mwimbaji wa nini? Wa gospel, kwaya, hip hop ama
Mwimbaji na kuigiza. Nataka niwe mwimbaji wa muziki.
mziki? Naam. Na baba yako anakupenda? Anakupendaje? Huyo sio baba yao huyo?
Ananunulia chokoleti. Anakupeleka shule.
Nampeleka shule.
Shule amekupeleka? Unasoma kidato cha ngapi? Cha pili. Mambo mazuri. Na mtazamaji wa TV51 popote ulipo nchini, mambo ni mazuri kweli kweli ndani ya studio za TV bora kabisa hapa nchini. Nazungumzia TV51, kituo chako kinachokupa habari, michezo na burudani na matukio mengi zaidi, vipindi mbalimbali vya burudani na vinginevyo vingi zaidi. Kama ulivyomsikia Meki anasema kwamba baadaye anataka awe rubani. Mwisho wa siku hata sisi pia tunapotaka kwenda Uingereza, Japan kwa niaba ya ndege. Na pia dada anataka kuwa msanii. Mwisho wa siku yule ambaye anayetutetea sisi H Baba atashirikiana naye kwa niaba ya kuweza afanye kitu kilichokuwa bora zaidi. Lakini pia umetoka kumsikia Sharifa. Sharifa akazungumza vitu vizuri ambavyo wewe Mtanzania hujavisikia, na ndio maana ukaongeza sauti ya TV ili mradi usikie. Lakini mwisho wa siku alichokiongea Sharifa kiko hivi. Anampenda sana babake. Baba kulisana na swali ambalo tuliwauliza kaka yake na dada yake. Je, anawachukuliaje wazazi wake? Sharifa amesema kwamba baba yake anampenda kweli kweli kuliko hata hao kaka na dada. Lakini pia Sharifa amesema kwamba babake anamnunulia chocolate, amempa gari aendeshe. Unapomwona hapa ni dereva wa gari, haijalishi iwe lori, trekta, nini, lakini ni dereva unapomwona. Lakini pia Sharifa akasema kwamba
Nampeleka shule.
amempeleka shule na kwa sasa Sharifa anasoma kidato cha pili Kwa niaba ya juhudi za wazee wote wawili, shukrani kwako Sharifa. Sharifa, asante. Naam, turejee kwa mama sasa, kwa kumalizia kipindi chetu. Mama, unatoa wito gani kwa jamii ambayo inayo hivyo hivyo Sharifa,
Nilikuwa nataka nitoe wito kwa serikali iangalie kwa umakini kuhusu hizi NGOs zinazofunguliwa juu ya albino. Kwa kweli mimi kama mimi sioni faida yote kwa hizi NGOs, kwa sababu sijaona chochote kutoka kwa NGO ya aina yoyote, na hiki kinanitia mashaka juu ya haya mauaji ya albino. Penginepo hizi NGOs zinahusika kwa namna moja ama nyingine,
kuchochea mauaji,
kwa sababu zenyewe zinategemea sana misaada kutoka nje. Misaada ile ikija haiwafikii walengwa, na albino bado wanauawa. Kwa maana hiyo wao wanaweza wakafanya njama yote ili albino wauawe na waendelee kupata nini msaada.
mtonyo
Ina maana yale mauaji yakiwa hakuna, NGO zao zitajiendesha vipi?
hakuna.
Na sisi hazitusaidii chochote. Yaani hiyo nasema hakuna msaada wa aina yoyote. Sijui kwa albino wengine.
Albino tunazidi kuteseka na kuumia juu ya kuhitaji haki zetu za msingi, lakini taasisi ambazo zinazojiandaa kwa niaba ya kutetea haki zetu hakuna chochote. Mimi niseme kwamba tayari umejifunza mengi. Mwisho wa siku tunaomba radhi serikali, tunaitaka serikali ifunge hizi taasisi zinazosema kwamba zinatetea haki zetu, kwamba kumbe wanachochea mauaji. Tabia yako mbaya. Niseme kwamba tulikuwa na The Fadhaget Sanitarium Clinic, kituo ambacho kinachotoa huduma bora kupitia mimea na matunda. Nilikuwa na Mama Baby, Meki na Sharifa. Tumezungumza mengi zaidi. Mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa TV51. Lakini nanukuu mkurugenzi wa kituo cha TV51 amesema kwamba anahitaji kufanya semina na albino. Naona watu wanaojielewa. Hiyo semina itatukutanisha wote albino pamoja. Mwisho wa siku hiyo semina itatufanya albino atupatie mafuta ambayo asili kabisa. Mkurugenzi akasema wa kituo cha TV51. Na pia ataandaa kongamano la kuwakutanisha albino wote hapa nchini ili tuwe kitu kimoja, tufanye mambo kwa pamoja, tule chakula pamoja na tufanye makubwa zaidi, ili mwisho wa siku wale ambao wanaojifanya wana taasisi waige mfano wa Mheshimiwa Mkurugenzi Dr. Fadhili Amir. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa. Asante na nipe tano. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tano. Oyo! Kwa heri.